Namna nyingine ya kuikwepa. Lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako, lazima Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe, akae na wewe, aongee na wewe, azungumze na wewe, aelezane na wewe, na ndipo atakapokusaidia. Inawezekana uko mahali hapa, wakati wako wa kwanza, Roho Mtakatifu alikuwa anaongea, Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza. Inawezekana hapa wakati wenyewe mtakuwa mashahidi, wenyewe mtakuwa mashahidi. Wakati ambao umempokea Yesu, ulikuwa na imani ambayo haina mashaka, ulikuwa na imani ambayo haina wasiwasi, ulikuwa na imani ambayo umemwamini Bwana kwa 100% na ulitamani muda wote Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini leo naweza ukawa shuhuda wa maisha yako ya sasa kwa namna ambayo ushirika wako na Roho Mtakatifu ulivyo. Inawezekana kuna wakati mambo fulani unatamani, lakini kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ziko mbali na wewe, unashindwa kupata neema ya Bwana, unashindwa kupata msaada wa Bwana, unashindwa kupata uwezo wa Bwana. Lakini usiku wa leo lazima tumtamani tena Roho akaumbike ndani yetu, akafanyike ndani yetu. Tukitamani ustawi wa vijana, lazima Roho aingilie kati, maana ndio nyakati zake hizi. Hizi ni nyakati za Roho Mtakatifu. Yesu anasema ni vyema mimi niondoke, ni vyema ni mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka Roho hatakuja kwenu, Roho wala hatakuja kwenu. Lakini mimi nikiondoka leo nitamuleta Roho, nitamweleza Roho aje kwenu, na yeye huyo Roho atakapokuja atawajulisha yote, atawajuza yote, atawaongoza katika kweli yote, atawafanikisha yote yale mambo unayotamani ufanikiwe. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayeweza kukusaidia vile viwango ambavyo unatamani. Hakuna mwanadamu mwingine, hakuna utaalamu mwingine ambao utakaoweza kukufikisha kwenye hivyo viwango. Lazima umtamani Roho. Ongeza viwango vya kumpokea Roho Mtakatifu, ongeza viwango vya kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Bwana akiwa ndani yako, yapo mambo yanainuka ya kihuduma. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, viko vipawa vinainuka. Awezaye kuinua kipawa kilichopo ndani yako ni Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utabaki hivyo hivyo kila siku, utabaki kuwa hivyo hivyo kila inapoitwa leo. Lakini Roho akiumbika, Roho akiumbika ndani, Roho akiumbika ndani, Roho akifufuka ndani, viko vitu vitainuka. Watu watasema hakika ni Bwana, watu watasema hakika ni Mungu aliye hai, watu watasema hakika ni Mungu wa majeshi. Roho Mtakatifu akisimama, wako watu watashangaa, wataulizana imekuwa kuwaje? Mbona huyu tulimuona jana wa hivi, lakini leo tunamuona hivi? Mbona huyu jana alikuwepo hivi, lakini leo anakuwepo hivi? Roho wa Bwana akishuka, mambo yanabadilika. Mtamani Roho siku ya leo, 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 mtamani Roho siku ya leo. Roho Mtakatifu yupo tayari, Roho Mtakatifu yuko tayari, anatamani akusaidie, anatamani akuwezeshe, anatamani akufanikishe, anatamani akuinue. Ni kweli kiviwango umeporomoka wewe, lakini huko wakati ambao Roho mwenyewe anatamani akuinue, huko wakati ambao Roho mwenyewe anatamani akusimamishe nawe uwe salama. Kama unanielewa mahali hapa, sema amina. Kama unanielewa sema amina, na utasimama utashangilia jina la Yesu. Kama una ulemavu wa miguu.